Ana unalia?
Niache.
Ni wacho ni unalia, unakimbia ukianguka.
Niache.
Eh? Nini shida? Shida ni nini?
Nitaenda ukienda kwa polisi.
Kwa polisi.
Tulikuwa tumekaa kwa nyumba na babu, alafu sistangu mkubwa mwenye alikuwa amemaliza form 4 alikuwa anasomea boarding Mombasa. Kukuja kwa nyumba, babu akanisukuma.
Akakusukuma. Sasa ndio maana unaenda police station.
Akanisukuma, akasema nataka kuongelesha sistangu.
Anataka kumuongelesha.
Ndio kitu haijaifanyika. Nikakaa hapo nje, nikaanza kusikia sistangu analia akipiga nduru wakiargue.
Na ndio ametoka shule. Jesus. What? Hebu funga hii mlango, mzee atoki hapa ndani. Huyu mzee atoki hapa ndani. Jesus. Huyu mzee atoki hapa ndani. Guys, is Oman Dangulo Official. Cameraman, I hope unaonekana. Then usizoom juu hiyo ni nini inakatakatanga ukizoom. Please guys, tuko hapa, tuko ndani. Ya tumekawia ndio kukutana, tumekawia kukutana, but round hii tumekutana. Leo nimeamua kuwatembeza hii mtaa. Kamera unaweza nesha huko kidogo. Hii ni mtaa yangu. Hii ni mtaa yangu. Nimeamua kuwatembeza kiasi ili tu ni kujuana vizuri. Kama wewe ni jirani hapo unaweza tokea kwa dirisha uniambie hi. Yeah, kama ni jirani unaweza tokea kwa dirisha uniambie hi. Place ni kubwa, place ni kubwa sana. So guys manze, kwanza nashukuru sana. Since ni long time, since ni twende kwa mission kwa Chisaka, ndio naingia kwa kamera leo. Manze, haikuwa rahisi, mambo haikuwa rahisi pande yetu, but we thank God tuliokoa Chisaka na kila kitu iko sawa. Unaona? Tuliokoa Chisaka na kila kitu iko sawa. But nasikia bado pia kwa Chisaka pia kuna mambo mengi, kuna mambo sijui kuna clone huko, kuna mtu anafanana Chisaka. But guys manze, kila kitu ni prayers, kila kitu ni prayers, kuamini Mungu hapa na pale. Ya, na kama kuna kitu pia tunaweza saidiana bado tunaweza saidiana tu. Nyuma ya kamera ni Steven Biko. Ako hapo nyuma, Steve 001. Manze pia fikeni kwa channel yake, subscribe. Msikose kusubscribe manze. Amekuwa hapa hivi na nyinyi, amekuwa akiombea hapa na pale. Baadhi kila maombi na kila maombi Steve huweka kwa maombi. Anaekanga fans wote kwa maombi. Kwa wale wanaitishanga prayer request kwa Steve, pia anasikianga nawaombea. So manze msimsahau. Ya, msimsahau kabisa. And then guys manze, tuko na event date 30 ya hii mwezi. Event date 30 tunaenda pale hivyo Mathare, Mathare Mento. If you have something unaona unaweza support, we can reach out to Steve, ama bado unaweza ni reach mimi. Yeah, ama kama uko around Nairobi pia unaweza kuja tuweze kufika huko Mathare Mento, tuweze kuona tutasaidia aje, tutafanya aje kurudisha mkono kwa jamii yetu. Yeah, so guys, leo nimeamua kuwatembeza huku kiasi, na pia huku ndo bado hata tukipata wale couples bado tunawasanitize. Pia zinaweza sanitiziana ama aje? Tunaweza sanitiziana tu. So Steve, si utasimama hapo na kamera ama tu nini? Huku hata hakuna kitu. Ama twende huko juu? Twende huko juu. Nimechoka. Okay. So guys, don't worry. Kila kitu iko katika nini yake. So Steve, nadhani tutaenda huko juu. Twende huko juu tuweze kuona mambo iko vipi, si ndio? Twende huko juu tuweze kuona mambo iko vipi, kwa sababu hadi kwa watu kama hao, ona. Watu kama wale pia. So guys, we don't know what shall we do, because pia ule mtoto wa mama Malindi alienda na Amos na hatujui hata story kumuhusu. Mtoto wa Malindi alienda na Amos na hatujui hata story kumuhusu. So kila kitu tunaachia to God, tukijua Mungu anaweza tenda chochote, Mungu anaweza fanya chochote, unaona? Mungu anaweza, ama twende hivyo Steve. Hebu anga nini? Si ndio? Ya mimi naona tupande huko juu juu. Huko juu ndo naona ni kama ndio kuna watu. Naona kama huko kuna watu bado tunaweza stua stua assist, ndio? Ama tuwafanyie prank. Ah, vipi?
So, acha tuende hivi, si ndio? So guys, vile nimewaambia. Naona? Remember to subscribe. Kusubscribe ni kitu kingine ya maana. To grow pamoja. No, to grow pamoja. Hapa hivi sasa acha tuseme hivi. Acha sasa hivi nataka kufanya prank, tufanye wase prank huku mtaani, si ndio? Tufanye wase prank huku mtaani juu hatuwezi kaa tu hivyo kwa nyumba pia. Ati juu hatuna shughuli ya kufanya, tukae tu kwa nyumba. Tushatoka maombi, tushatoka kwa maombi. Sasa we don't know, eh? We don't know what can we do and what can we say. Nini mbaya msichana?
Ama msichana amefaint ama?
Eh?
Msichana amefaint.
Mimi sijui shida yake ni nini. Eh?
Si uangalie bwana.
Ati?
Na analia.
Hebu come.
Hebu msaidie mtu analia.
Bro, unajua msichana? Eh? Umjui? Hebu come, kuja cameraman. Kuja, kuja. Punguza tu hizo mguu. Punguza hizo mguu. Kuja, kuja, kuja. Usikae nyuma, kuja tu. Toto. Ni toto ama nini? Hello. Acha kulia. Unalia what? Steve, hebu kuja jaribu kumuongelesha. Ana unalia?
Niache.
Ni wacho ni unalia, unakimbia ukianguka.
Niache.
Eh? Nini shida? Shida ni nini?
Niache ukimbia kwa polisi.
Kwa polisi. Nini mbaya? Kuna mtu amekufa? Anasema ati anakimbia kwa polisi. Hebu niambie, talk to me.
Hata mwezi kanisaidia, nataka polisi.
Eh? Ati?
Mwezi kanisaidia, nataka polisi.
Nataka polisi. Tunaweza kusaidia bado.
Watu mnashoot TikTok hapa, mwezi kanisaidia, mnataka polisi
Si ati shoot TikTok.
Ona si umpige afande kikofia.
wenyewe.
Unaona ni kama sina shoot TikTok.
Ndio hiyo mnashoot.
Nasema nina shoot TikTok. Ona, unaitwa nani?
Naitwa Medisha.
Eh?
Naitwa Medisha.
Medisha. What is happening? Medisha.
Shida ni?
Okay, fanya hivi, mimi naitwa Brighton, wewe unaitwa Steve. Nacheki. Na hapa tufanye TikTok. Hapa bado tunaweza kusaidia hiyo shida unataka kusaidika. Unaweza enda police station ubate pale bado police station utasaidika. Uko na pesa ya kupatia polisi?
Sana.
Eh, shida ni nini?
Shida ni?
Ama unaona kama hatuwezi kusaidia?
Tulikuwa tumekaa kwa nyumba na babu, alafu sistangu mkubwa mwenye alikuwa amemaliza form 4 alikuwa anasomea boarding Mombasa. Kukuja kwa nyumba, babu akanisukuma.
Akakusukuma. Sasa ndio maana unaenda police station.
Akanisukuma. Akasema nataka kuongelesha sistangu.
Anataka kumuongelesha.
Ndio kitu haijaifanyika.
Babu. Babu ana makosa. Si maybe anataka kuongea na sister yako tu.
Nikakaa hapo nje, nikaanza kusikia sistangu analia akipiga nduru wakiargue.
Na ndio ametoka shule. Ametoka shule leo. Watu wamefunga shule, wameanza kutoka shule jana.
Walifunga last week.
Lakini kuna wenye wameanza kutoka shule jana, juzi.
Sana sana mabodi.
Watu wa boarding. So alikuwa boarding Mombasa. Na babu hajaifanya hivyo.
Hajawahi.
Amefunga mlango na ndani.
Alafu anapigia sistangu makelele.
Anampigia makelele. Na sister yako anapiga nduru.
Ni hapa karibu.
Aba nini? Steve, tunaweza fika huko, tunaweza saidia. Pengine kuna kitu mbaya.
Ni hapa juu.
Eh?
Ni hapa juu.
Wapi hapo?
Hapa juu ukipiga kona.
Twende, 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 twende Steve. Hebu twende.
Ite DCI ama?
Eh? Twende tu kwanza tu confirm ni nini alafu.
DCI.
So, ndio nimuite. Inaweza kuwa ni mambo tu ya familia.
Lakini babu yangu ni mkali.
Ni mkali. So unataka tu kuita polisi juu ni mkali. Hata mimi ni polisi, naitwa Afande Kikofia. Sawa. Pia mimi ni polisi, twende. Unasema amekupushi nje.
Amenisukuma nje.
Aha.
Akaniambia nitoke, nataka kuongelesha sister yangu.
Ama sister yako alimkosea?
Ametoka tu shule saa hii.
Ni wapi?
Hapa juu.
Steve, twende.
Twende, twende, twende. Hivi karada, karada. Na wapi? Kuna watchman ama eh?
Hakuna. Hakuna.
Hi. Sasa upo poa? Kama ninge. We? Hebu simama, simama. Hebu kuja, kuja kwanza tuongee. Cameraman. Tafanya aje? Hebu kwanza ongelesha mtoi hapa. Hebu kama pia Steve, pia Steve unaweza ongelesha huyu mtoi. Ona, please. Unajua tunaweza kuwa tunaingia huko, eh? Hebu kama Steve tufanye. Tunaweza kuwa tunaingia huko kumbe ni mambo mengine. Kama. Unaweza fanya aje kama please Steve? Hmm? Oh. Tunaweza ingia huko kumbe ni story zingine.
Sawa, si tupige DCI ama?
Eh?
Mambo? Tupige DCI ama?
Hebu shika hivi niende nipige DCI.
Hebu pigia DCI. Mambo, usilie, usilie, usilie. Kila kitu itakuwa sawa. Sawa? Ya, usilie. Songa hivi. Usilie, sawa. Kila kitu itakuwa sawa. Tuone vile unaweza saidika. Na babu ashaifanya kitu kama hiyo?
Hajawahi. Ndio siku ya kwanza
Na huo ni sister yako mwenye mmezaliwa ama ni familia?
kifamilia.
Aha. Wah, lakini pole, sawa, usilie, sawa. Panguza tu machozi, kila kitu itakuwa sawa. Sisi hii ndio yenye tunafanyanga kusaidia watu. So umekuja on right time, tuone vile tutakusaidia, sawa. Usilie, kila kitu itakuwa sawa. And we believe that Mungu ata intervene, tuone vile tunaweza fanya, sawa? Usilie. Na by the way unaitwa nani?
Naitwa Medisha.
Medisha. No, sister yako anaitwa?
Naitwa Nancy.
Nancy. Okay. Usilie, usilie, kila kitu itakuwa poa. Kila kitu itakuwa poa. Tuone vile tunaweza fanya.
Cheki DCI ni sema nakuja.
Anakuja?
Eh, DCI anakaa.
Sawa, tuingiange ama tumngoje?
Tuingie tu tuangalie. Mimi nimeita tu DCI just for the nini. Tunaweza kuwa tuna nini.
Sasa si basi twende.
Ni wapi huko? Ni floor gani? Alikuwa amefunga mlango kabisa.
Hakuwa anataka mtu aingie ndani.
Eh?
Hakuwa anataka mtu aingie ndani.
Ati yako nataka?
Mtu aingie ndani.
Ni wapi? Hii ama hii ingine? Gani? Hii yenye nasikia? Hebu ndio ubishe.
Babu. Babu. Babu.
Wenyewe.
Sikia kuna mwenye anasema nisaidie huko ndani.
Nancy.
Eh?
Nancy.
What is happening?
Hii mlango hatuwezi vunja. Jirani.
Oya.
Ni nani?
Jirani. Jirani.
Ni nani?
Kuna mbaba konda. Eh.
Jirani.
Jirani wa nini?
Habari yako? Jirani.
Sikia.
Sifungui.
Hello. Anaitwa Nancy.
Sikia sasa.
This is my business.
Nancy.
This is my house.
Jirani.
We know it is your house.
Ni hapa.
Ona.
Jirani, usifungue tuongee.
Sifungui.
Ni msichana wako huko amepigwa na watu.
Hakuna hajapigwa, ni discipline.
Nasema msichana wako mwingine huku nje amepigwa na watu, ndio maana tumemleta.
Amepigwa na watu.
Amefanya?
Msichana wako mwingine Amepigwa na watu ndio maana tumemleta.
Ehe.
Tufungulie tukuoneshe.
Ako wapi? Ako wapi? Mwambie aingie, lakini mtu asiingie hapa.
Ndio. Sawa, sawa.
Mnataka? Ako wapi?
Habari yako?
Mzuri?
Kwa salama?
Ndio?
Ah, mimi naitwa Steve. Huyu msichana wako amepigwa hapa nje. So kwa na huyu mwingine mbona analia?
Huyu mwingine ako na discipline.
Discipline umetoa mshipi bro.
Ala, mnataka nimuonyeshe?
Mzae.
Unafikiri ni kitu mzuri? Hata nikikurarua na hata utalia vile analia.
Hebu enda kwa kamera. Enda tu hapo nini. Ona mzee, hatujakuja kwa ubaya.
Yes.
Naona mtoto wako. Eh? Sijui kama unaweza turuhusu tuingie ndani. Sijui ni kwa nini umesema.
Labda msichana peke yake, si nyinyi.
Hapana. Ni nani anaitwa nani? Nancy. Amemfanyia nini?
Ni discipline.
Which discipline?
Alikuwa amekosa.
Angoja bana. Usikie msichana anasema ati mzee amemfanyia kitu mbaya.
Ona mzee, wacha tu
Yes, yes.
Tunaomba tu, tunaomba tu.
tuingie.
Hapa ni kwangu.
Ona. Mzee, unajua sisi ni watu wenyewe.
It's my business.
Which business?
Chochote kinalia hapa, chochote kinacheka hapa ni juu yangu.
Usinyamaze, nyamaza. Basi acha niingie na huyu. Au wengine wabaki nje.
Peke yake.
Hao wengine hawezi ingia peke yake.
Wacha ingie peke yake, sio wewe.
Hawezi ingia peke yake.
Huwezi kujui.
Eh? Hata kama unijui, okay, naitwa Brighton.
Huwezi kujui.
Eh? Huyu ni best yangu, ni rafiki yangu, amekuja kuniita kwa sababu ameniambia unachapa sister yake vibaya sana. That's why nimekuja kuona ni nini inaendelea.
Ilikuwa discipline.
Discipline, which discipline
Lakini tena mkiingia hapa tena nyinyi mlikuwa discipline, hata tena nitawa discipline.
cameraman amefungua mshipi. Eh?
Mshipi ni ya discipline. Ama nataka nikuonyeshe hata wewe.
Tuonyeshe nini?
Ah, mimi sitaki kuonyeshwa. Wewe mimi si tunaingia.
Okay.
Mzee, tunaingia na wewe.
Mnaingia lakini discipline, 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 discipline.
Which discipline? Kai! Cameraman.
Discipline hiyo.
Jesus.
What? Hebu funga hii mlango, mzee atoki hapa ndani. Huyu mzee atoki hapa ndani.
Jesus. Jesus.
Huyu mzee atoki hapa ndani.
Hey.
Huyu mzee atoki hapa ndani.
Mzee, hauna mzee.
Nimewaambia everything here is mine. Mlikuwa wapi? Hizo siku zote amekulia kwa hii nyumba. Sasa ndio mnatokezea.
Ah, mzee hapana, ufanyi poa, mzee ufanyi poa. Mzee ufanyi poa.
Kila kitu ambacho kipo hapa ni changu. Everything of my property is mine.
Ah, mzee ufanyi poa.
Mzee, what have you done mzee? Unajua nini umefanya?
Surely. Ama una bibi?
Ni discipline.
Ona, ni mtoto wako huyu.
Yes. Ni wangu. Mimi ndio nimemlisha karibu 18 years.
Sababu umenifanyia nini?
Ah, mzee discipline na damu yote hii. Na damu yote discipline.
Amemnini, amemrape.
Hakuna mzee.
Babu ndo amekurape. Mzee, mbona umefanya hii kitendo?
Discipline.
Which discipline?
Alikuwa tayari ameanza kuwanyanya nje.
So ukaona
Sasa mzee,
Nikaona, eh?
hakuna.
mtoto akianyaanya ndio mfanyie hivi.
Hebu DANGULO. Msichana nyewe amemfanyia vibaya.
Mtoto akianyaanya ndio mfanyie hivi mzee.
Ilibidi.
Ah, mzee ufanyi poa, mzee ufanyi poa, hapana.
Ilibidi.
Ah, ufanyi poa.
Mzee, please.
Yes, yes.
Sasa wewe itabidi wewe unafaa
Ah.
Na
Okay, okay.
uliwe wewe.
anacheka.
Unafaa uliwe wewe.
Yeah.
Tulia kidogo unasaidiwa. Unaona? Tuite tu DCI. Hapa hivi sasa kunaitwa DCI. Hebu jaribu mpigie na simu yako.
Acha nimpigie nimuulize ako wapi.
Mpigie na simu yako. Mzee unaenda ndani. Hii ni nini umefanya?
Sasa nimpigie.
What is this?
Nitajitetea huko.
What is this?
Nitajitetea.
Yeah? Okay, issue umefanya ufanye hivi ni nini?
Nitajitetea nikifika huko.
Kwa nini umefanya hivi?
Atulie kwa nyumba.
Yaani mzee yani you are not serious.
Ah, yes.
You are not serious.
Hiyo niliona sasa is the best medicine. Atulie kwa nyumba.
Wewe unakaa tuko na 60 years bro. Nini mzee?
Yeah. Atulie.
Mzee you are not, hujafanya poa.
Atulie.
Mzee hujafanya poa. What is this?
Ni discipline.
Huh?
Discipline hiyo.
Steve, fanya harakisha, haraka, harakisha. Wewe unaenda ndani. Wacha kusema ati unajitetea, unajitetea kama nani?
Nitajitetea nikifika huko.
Wewe unaenda ndani. Nyamaza, nyamazeni, nyamaza.
Nimpigie. Hii mlango hata
Haki alai ameumiza mtoi.
Kwani kulianza aje? Eh?
Na mzee na umetulia tu vizuri.
Babu alinishika cha nguvu.
Everything here is my property.
Alikwambia aje?
Aliniambia niache kwenda na watu.
Uache?
Niache kutembea na vijana.
Wewe ulikuwa unatembea na vijana?
Hapana. Sasa mama umenifanyia nini?
Hata nimeshindwa cha kusema. DC anasema anakuja.
Anakuja.
Hebu angalia kwa hii nyumba kama kuna kitu kingine. Kuna mtu mwingine kwa hii nyumba? Hakuna.
Hakuna mtu mwingine.
Mama yenyewe ako wapi?
Alikufa.
Mama yako ako wapi?
Also mzee amechukulia advantage.
Wewe nyinyi masista. Eh? Yaani mzee unachukulia advantage kwa sababu mama ya watoto alikufa.
Mimi ndio nimemlisha hii miaka yote, mlinisaidia.
Sasa juu umemlisha, unachukulia advantage.
Si advantage. It's my property. Mimi ndio nimemlisha, nimemsomesha.
So ni property yako. Hii ni government property. This is government property, no, not yours.
It is also mine. I'm also government property.
Mzee, you are not doing the right thing. You are not doing right thing. Sema tu ukweli, sema tu ukweli.
Yeah.
Ndio wewe ni mkubwa, umetushinda miaka lakini lazima tu tukwambie ukweli.
Eh? Eh.
Ona huyu mzee anaona sijui nini. Sijui zimetiwa kamera nimpige tu mangumi tu hapa saa hii. Oje ni ujinga amefanya. Sijui zimetiwa kamera.
Si ujinga hiyo, ni ilikuwa discipline.
Nyamaza, nyamaza. Hivi si ndio mnapatia watoto ma stress wanaenda kujinyonga. Na una smile. You are smiling.
Sasa kuko na kitu mbaya hapo. Kuna kitu kigeni.
Sasa mzee, huu ni bibi yako? Huu ni bibi yako?
Na watoto wanakaja.
Ya mzee hapana.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza. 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 Yenyewe inafaa polisi. Hata DCI hapa.
Haya, mzee hujafanya poa.
Hiyo ilikuwa my duty to do that.
Ona, nyamaza, nyamaza. Yaani kuna DCI anakam, sawa? Utasaidika, sawa? Wewe unafaa peleke OC. Wewe unafaa peleke hospitali. Kidogo tunapeleka OC, sawa? Kidogo tu. Sorry. Yaani mtoto anatoka shule.
Hebu toka hapo.
Nini?
Toka hapo.
Mzee mimi hakuna mali naenda. Hakuna mali naenda.
Hapa ni kwangu.
Hakuna mali naenda mzee.
Huwezi kuja kunisomea kwangu.
Eh?
Itabidi utoke.
Hakuna mali naenda. Hiyo kitu umefanya nadhani umefanya kitu mzuri.
Mimi hii yote nitamaliza.
Unamaliza kaa nani?
Nitamaliza mimi mwenyewe.
Hakuna mali naenda. Mzee hakuna mali naenda.
Babu umenifanyia nini?
Itabidi.
Hakuna mali naenda, sawa?
Itabidi utoke. Itabidi utoke.
Hakuna mali naenda mzee, hakuna.
Itabidi. Itabidi utoke.
Naenda wapi? Naenda wapi?
Saidieni.
Naenda wapi?
Toka nje. This is my house.
Hata kama ni nyumba yako, kitu umefanya hapa si mzuri.
This is my kids. Yeah. Nitamaliza.
Utamaliza kaa nani?
Hii mambo ya familia msiingilie.
Steve, huyu ananiambia nini?
Yes, hii ni mambo ya familia msiingilie.
Mzee, huwezi shika hivi
Ananiambia nini?
Eh?
mtoto. Hakuna, mzee hapana.
Ananiambia nini?
Hata wewe utoke.
Mzee hapana, hapana.
Hata nyinyi wote mtoke.
Wewe unaona nini kitu mzuri unafanya?
Itabidi mtoke nyinyi wote.
Unaona nini kitu mzuri unafanya?
Ni kitu mbaya.
Wewe mzee tulia huko, tulia huko
Kuna kitu kigeni hapo.
Wewe hauna bibi mzee?
mzee. Tulia chini,
Eh,
Mzee
tulia chini, tulia.
sawa.
hana bibi.
Sawa.
Tulia hapo.
Hii kitu umefanya hapa si ni kufanyia bibi yako. Hii ni mtoto mdogo.
Tusaidie.
Bwana hata sina mshipi bwana. Family
Wewe unataka kutoa mshipi.
tunampiga bana huyu mzee.
Mzee, na usiku mwingine usifikirie unaweza nishika hivyo. Sio kila mtu anashikwa hivyo.
Hata nimekuhurumia. Ningekuchapa shoka.
Na ana haraka, ana spidi.
Ana haraka, anashangaa dada yake.
Umemdanganya mtoto na yogurt.
Yeah. Amekunywa mingi sana zangu.
Amekunywa yogurt za mzae.
Nyingi sana, nyingi sana.
Ona DC anakuja.
Jinsi kuji.
Mzee, I don't know what ni nini may happen, but let us wait. Huyu mtoto anafaa apelekwe hospitalini.
Na una smile tu.
Kitu umemfanyia si mzuri.
Hii
Ona, Steve, hebu organize vile mtu ataenda hosi. Organize vile mtu ataenda hosi. Please. Just organize. Organize vile ataenda hosi.
Usijali, usijali.
Mzee hujafanya vizuri.
Pole, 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 usijali.
Mzee hujafanya vizuri kabisa.
Sorry, sorry. Wacha, anasema amefanya kitu mzuri. Anasema mali ni yake.
Hamjui pale nimetoka na hawa.
Anasema mali ni yake. Wacha tutajua tu nini imefanyika.
Hii ni mali yangu. Hii ni mali yangu hiyo.
Cheki, pole. Sorry, sorry, sorry. Huyu sister yako wa damu ama?
Ah, ah.
Ni?
Kazini yangu lakini mimi namuitanga tu sister yangu.
Ni kazini yako lakini unamuita sister yako. Na ni mtoto wa mzae ama ni mtoto wa babu ama?
Ni mtoto wa babu.
Mtoto wa babu. Mtoto wake, mtoto wake. Ona, wewe ni mtoto wa babu really? Mbona unafanya hivyo damu yako mzee?
Mtajulia mbele kama damu yangu.
Kwani si damu yako?
Si damu yangu.
Babu anadanganya.
Anadanganya, si ndio?
So DANGULO tufanye aje?
Acha tungoje DCI akame. Manze ike si rahisi pia.
Juu unaona vile mimi najuanga hizi kesi zinaniniwa.
Huyu mtoi.
Huyu msichana hizi nguo amevaa lazima zininiwe. Naona hizi nguo amevaa tuchukue hata kama ni nylon, si nylon, hii ingine tuzieke. Naona hata
Huyo si mtoto, huyo ako na 18 sahi.
18 namwakisha damu mzee.
Ako 18.
Hata kama ni kama hata msichana alikuwa hata hajaonana na mwanaume yote.
Lakini ako 18, hayuko under 18.
Aya, ako na ID.
18. Hayuko under 18.
Huyu mzee hajui kitu anasema huyu. Wewe mzee unajua kitu unasema kweli?
Na si mtoto yangu,
So kama si mtoto wako ndio umfanyie.
ni bibi yangu.
We ni bibi ya huyu, ni bibi yake.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Alipatikanaje kwangu? Na nimekuwa naishi naye kama si bibi yangu.
Cheki.
Tupeleke kwanza mtoto usijue mtoto anaumia.
Pelekeni OC. Pelekeni OC. DCI akikuja hapo. Acha DCI akam ndo abaki na huyu mzae. Si tukienda huko.
So tuzime hii kwanza hii nini?
Eh?
Tuzime kwanza hii.
Itabidi tu tumezima tukingojanga DCI.
Maybe amefika. Hebu acha niangalie.
Ha? Amefika?
Hebu acha niangalie.
Hebu angalia teketeke kama amekuja. Tudili na yeye, tudili na wewe ndio sasa tudili na wewe mzee. Unajua mzee unaona tu kama hapa kuna jokes, si ndio? Unaona hapa kuna jokes, si ndio?
Hapa hakuna jokes, ni vile nawaambia. Hapa ni kwangu, kila kitu kiko hapa ni changu. Huyu tena mke wangu mdogo.
Medisa, umesema anaitwa Medisa. Medisa, kitu mzee anasema ni ukweli, huyu ni bibi yake.
Ni mtoto wake.
Amesema ameshikana na jam lakini anakuja.
Anakuja. So fanya hivi guys. Wacha tu nini tupeleke mtoto hospitalini kidogo ndio tubaki na huyu mzee. Tuweze kumuuliza shida iko wapi ndio afanyie mtoto hivi. DCI anakuja ndio tuweze kushughulikia. Alafu pia update ya mtoi tutawapatia.
Alafu tusifunge mlango.
Update ya mtoi lazima tuwapatie. Usifunge mlango ja DCI.
Nasema tuifunge lakini huyu mzee asitoke.
Umza si DCI akuje kwanza ndio tumwache hapa na DCI. Tupeleke hapa si kwako bana, umesikia?
Mnifungia kwangu.
Hapa si kwako mzee, umesikia?
Hey!
Hapa si kwako.
Utatoka hapa na shoka.
Acha nikuambie kwanza leo kwako ni cell. Kwanza leo kwako ni cell. Msijali. Sijui ni Medisa. Don't worry, sawa? Don't worry. Mzee unadhani umefanya kitu ya maana sana.
Mtoke nao muende kuwalisha vile mmewalisha kama unaona ni rahisi.
Cheki guys, wacha tushughulike tuone. Wacha tushughulike tuone itakuwa aje. Wacha tushughulike tuone. Tuone vile tutasaidia this girl kwa sababu it is not good manze.
Mwendanga nao kabisa.
Inafaa aende hospitalini. Acha tumpeleke OC, update yake tampatia, tubaki na mzee hapa. Unaona DCI akikuja tuweze kuona tutafanya jambo gani.
Nawangojea.
Sawa.